Kuhakikisha kunakuwa na usalama wa chakula, lakini vile vile kuhakikisha kwamba na yeye anajiwezesha kiuchumi pamoja na shughuli zingine. Lakini unaona namna gani pia ameiboresha kupitia shughuli yenyewe ya kilimo. Wengi huko nyuma walikuwa na dharau shughuli za kilimo, kwa inaonekana kana kwamba ni za watu fulani fulani tu hivi, labda hawaeleweki. Lakini utaona sasa hivi, na tumeona mfano wa mama wa Tabora hapa, namna ambavyo kilimo kimemletea manufaa katika familia yake, katika kuhakikisha watoto wake wanaendelea na kadhalika na kadhalika. Lakini eneo la pili, ukiangalia swala zima la fedha na mikopo, umeona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake imeweka sera zilizo bora kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo pia inaonekana inaweza kupata mikopo. Huko nyuma taasisi za kifedha na benki ilikuwa ni shida, unapoenda na andiko dhana lako la kibiashara kuomba kupata fedha za mikopo ilikuwa inakuwa ni shida. Wengi walikuwa wanatambua kwamba kilimo ni riski, inawezekana wakati mwingine ukavuna, inawezekana wakati mwingine ikatokea changamoto ya ukame, ukapata hasara. Lakini mmeona namna ambavyo serikali imeanzisha mpaka bima ya kilimo. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani yote hayo imeweka mazingira wezeshi na ulinzi kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kuwa na manufaa, lakini pia kwa wale ambao wanafanya shughuli hizo wakiwemo na wanawake kuweza kupata fedha za kufanyia shughuli zao za kilimo. Lakini ukija katika eneo la tatu ambao unaona kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa Rais amejitanabaisha pamoja na Wizara ya Kilimo, swala zima la umuhimu wa elimu na mafunzo. Imetolewa elimu kubwa sana vijijini, mnaona elimu ya ugani, mmeona vifaa, vitendea kazi, pikipiki pamoja na vifaa vingine ambavyo maafisa kilimo wamepewa kule chini ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuwafikia wakulima wetu wakiwemo wanawake na kuweza kuwahudumia kirahisi, kuwapa mbinu za kisasa za kilimo, kuwaelezea nini wafanye kuboresha uzalishaji, lakini vile vile swala zima la umuhimu wa kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Lakini la nne, masoko ya mazao. Unaweza ukafanya shughuli zote hizo kama huna uhakika wa soko la mazao uliyoyazalisha, nawe ni kazi bure. Unaona kwa namna gani sasa hivi fursa nyingi zimefunguka kupitia mamlaka zetu mbalimbali za mazao mchanganyiko, lakini pia balozi zetu za nje ya nchi ambazo zinawakilisha Tanzania. Kazi kubwa imefanyika na masoko yamefunguka mengi sana katika mazao mbalimbali, lakini ndani ya nchi, nje ya mipaka yetu na kwingineko. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika upatikanaji pia wa masoko ya mazao. Lakini la mwisho, swala zima la ushirikiano wa kimataifa. Unaona ni kwa namna gani kupitia mvuto alionao na heshima alionayo kimataifa tumeweza kuwa na mashirikiano na taasisi nyingi za kimataifa ambazo pia zimekuwa tayari kubuni miradi mbalimbali kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba kunakuwa na mafunzo, kunakuwa na masoko, vifaa na dhana za kilimo na mengine mengi. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba kwa hakika Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika sekta hii ya kilimo, na niwapongeze sana Irene Uwoya na wenzako kwa kuona umuhimu wa kuja na kampeni hii kwa wakati muafaka kabisa kuhakikisha kwamba tunawasupport wale wanawake ambao wamejikita katika sekta ya kilimo, wataonyesha ni kwa namna gani wamejiimarisha katika uchumi zao, lakini vile vile kuona namna gani wanakuza na kuweka maisha bora kwa jamii zetu. Hongereni sana na tuko tayari kama serikali kuendelea kuunga mkono. Asante sana.